Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ni asubuhi njema, ni siku ingine Bwana Yesu ametupa, ni siku ingine ambayo ametuongeza siku ya leo. Tuna sababu zote za kumshukuru siku ya leo. Ametuongeza siku ingine, kutoka jana ametupa siku ingine. Ni asubuhi njema, ni siku njema. Tunasema asante Bwana ametupa siku ingine. Ni kipindi Command Your Morning. Ni kipindi Command Your Morning. Amrisha asubuhi yako. Karibu sana wewe ambaye unanitazama kwenye kipindi Command Your Morning, kwenye kipindi Amrisha Asubuhi Yako, na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta uovu wote ambao umefanyiwa usiku kucha kutoka kwenye mwili wako, kutoka kwenye siku yako, kutoka kwenye masaa yako ya baraka ya siku ya leo, na kumuondoa shetani kwenye siku yako, kwenye kazi yako, kwenye mawazo yako, kwenye mipango yako ya siku ya leo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Karibu sana we mtazamaji ananitazama kwenye Jehova Jireh TV na Jehova Jireh Tanzania YouTube. Karibu sana kwenye kipindi Command Your Morning. Kabla hatujafanya jambo lolote, kama jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya, Mungu wetu alipofanya, kabla hajafanya jambo lolote alianza kwa kushukuru. Na sisi lazima tuanze kwa kushukuru. Hatuwezi kujihesabia haki kwamba lazima tuamke asubuhi ya leo, kwamba tulipaswa kuamka asubuhi ya leo. Kuna wengine hawajaamka hata kidogo, hawajaamka kabisa. Taarifa zimeshafikia jamaa na marafiki, wengine wanasubiria kwenda kuzikwa, mili inasubiria kwenda kuzikwa, wengine wapo lakini wako mahututi, hawezi kujitambua, hawezi kuongea, analia mipira, hawezi kutembea. Mwingine jana amepata ajali, miguu yote imekatika, mikono imekatika, yani ana majeraha kwa kiasi kwamba hata memory zake zimepotea. Kuna mwingine amepoteza kabisa memory, hakuna chochote ambaye anakumbuka. Lakini mimi na wewe tumeamka asubuhi ya leo, hatuwezi kujihesabia haki kwamba tulikuwa lazima tuamke. Hata kama tulikuwa tumefanya mipango, lazima kabla hujalala unafanya mipango, kesho nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini bila Mungu, kama Mungu hajasema ndio, hata ukipangaje inakuwa kazi bure. Hata ukifanyaje, Mungu akisema anakuchukua, hauwezi kupinga, hauwezi kupinga. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ni asubuhi njema, ni kipindi Command Your Morning. Amrisha asubuhi yako. Tunaanza kwa kushukuru Bwana. Bwana Yesu, tunasema asante asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Umetulinda usiku kucha Bwana. Umetupa ulinzi ambao hatujalipia hata kidogo. Umetupa pumzi ambayo hatujalipia hata kidogo. Kuna mwingine yuko ICU anapumulia mipira, analipia ile pumzi, lakini Bwana, sisi ni nani atulipie hii pumzi? Tungekuwa tunalipia Bwana, tungekuwa tunatembea kwenye madeni, labda tungekuwa tumeshakufa kwa sababu ya madeni ya pumzi. Lakini Bwana, tunakushukuru sana kwa kutupa pumzi. Tunakushukuru sana kwa kutuongeza siku kama ya leo. Tunajua kwamba tukianza na shukrani utatuongeza zaidi na zaidi, kwa sababu shukrani inaleta ongezeko. Utatuongeza kimaarifa, utatuongeza kipato, utatuongeza kwenye mifuko, utatuongeza kila eneo ambalo tunakuwa tunaona kwamba tunahitaji ongezeko. Bwana Yesu, tunasema asante. Wewe ni Mungu ambaye aliumba kila kitu duniani hapa. Uliumba kila kitu na wakatupa sisi tutumie vile pasavyo. Bwana Yesu, asante kwa kutupa kila kitu. Ni sisi wenyewe kujua matumizi ya hivyo vitu. Tunakushukuru kwa sababu kila kitu kipo. Tunaomba Bwana siku ya leo utufunulie, utupe macho ya kuona kile ambacho umeweka ndani ya siku ya leo. Siku isiwe bure Bwana. Tunakushukuru sana Yesu. Tunakushukuru Bwana sana Bwana Yesu kwa sababu umetupa siku ya leo. Tunakushukuru kwa ulinzi ambao umetupa usiku kucha. Wengine wameweka walinzi kwenye nyumba zao, lakini still wamekufa, umewachukua. Pumzi imetoweka kwao. Lakini sisi Bwana tunasema nini? Hatuna ulinzi wowote, tunakutegemea wewe. We depend on your divine protection, Lord. We thank you, Lord, for the gift of life. We thank you, Lord, for the breath you have given us. Many have gone away. Many, they are in the ICU, they are intensive care, they are intensive care, they are breathing through cylinder gases, they're being given oxygen. But Lord Jesus, you give us free oxygen. You've given us free oxygen. You have given us everything for free, Lord Jesus. We cannot take it for granted. We cannot take it for granted. We thank you, Lord Almighty. Tunakushukuru Bwana Yesu. Wewe ni Mungu. We can do all things through you, Christ, who strengthens us. Because we have set you before us, we shall not be moved. We take authority over this day in the name of Jesus. We declare this day, all element forces will cooperate with us. We refuse all element forces to cooperate with enemies. We dismantle all the powers at an intercutcheon to capture this day. Where such intercatchment, null and void. Itafanya kazi zozote. Nguvu za uganga, nguvu za uchawi, hamna mamlaka kwenye siku ya leo. Tunaondoa mamlaka zenu kwa damu ya Yesu. Tunaondoa mamlaka zenu kwa damu ya Yesu. Yesu ametupa siku hii, ametuongeza siku hii. Nyie wakala wa shetani, hamna mamlaka juu ya siku hii. Hamna mamlaka juu yangu na juu ya huyo mtu ambaye anatufuatia kwenye Jehova Jireh TV. Kwa sababu amefanya chaguo jema kuamka na Jehova Jireh TV. Kwa hiyo hamna nafasi, amewezi kumtesa tena, amewezi kumuonea tena, amewezi kumfanya chochote. Yaani bali uko kwa kushukuru. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru kwa pumzi ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa mikono ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa miguu ambayo umetupa. Kuna mwingine ameamka na miguu. Kuna mwingine yani siku ya leo imefika ana miguu, ana mikono. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tunaweza kuongea alafu natusikia. Asante Yesu. Asante Mungu. Tunakushukuru kwa nguvu ya ongezeko. Tunakushukuru kwa nguvu ya ufufuo. Umetufufua. Wengine walikuwa wamelala hata wajitambue, lakini muda ulipofika wa kuamka walifufuka. Wamelala hawajitambui, wamelala walikuwa hawajui chochote ambacho kinaendelea duniani, walikuwa kwenye dunia nyingine, lakini Bwana umerejesha na kuwafufua. Na by the mere fact they have woken up, which means there's a spirit of resurrection working in them. We Bwana ni ufufuo na uzima. Tunatamka uzima juu ya kila jambo ambalo lilikuwa limeonekana nimekufa jana. Yesu, uzima uonekane kwenye jambo ambalo lilikuwa amekufa jana. Kwa sababu tumeanza na kukushukuru wewe, uzima utaonekana. Uzima kwenye kazi, uzima kwenye biashara, uzima kwa watoto, uzima kwenye ndoa, uzima kwenye kila eneo ambalo linapaswa kuwa na uzima siku ya leo Bwana. Ili mkono wako tuone Bwana. Tunasema asante Bwana. Usituache Mungu. Tumekukimbilia wewe ili tusaibike milele. Bwana Yesu, tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante kwa sababu unatusikia. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunasema asante Bwana kwa sababu unastahili sifa na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mungu Bwana aliumba mbingu. Mungu Bwana anatupenda. Fadhili zako za milele Bwana. Tunakushukuru. Haijalishi mazingira tumeamka nayo, haijalishi hali tumeamka nayo, hata kama ni magonjwa, wamesema kwamba tukushukuru kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yako Bwana. Tunakushukuru kwa hali ambayo tunapitia. Najua kuna watu wanapitia ukame, lakini Mungu wewe ambaye awapitisha wana wa Israeli kwenye ukame na kuwakatisha kwenye, na kupeleka kwenye nchi ahadi, najua huyo mtu naye atafika kwenye ahadi. Bwana Yesu, kuna mtu anapitia magumu kwa kiasi kwamba magonjwa ambayo anapitia anaona kama amefika mwisho, amekosa matumaini. Bwana Yesu, kwa sababu siku imeongezeka, Mungu umemwongeza na siku ya kuishi, atambue kusudi kwa nini hayo yanampata. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Siku ya leo najua naenda kutenda maajabu kwa huyo mama. Magonjwa ambayo amempa, kwa sababu umesema kwamba kwa kupiga kwako sisi tumepona, na kwa kupiga kwako mijeledi ya 39 amepona huyo mama. Mshukuru Mungu kwamba utukufu wa Mungu unaenda kuonekana. Magumu ambayo anapitia si ya kuua, magonjwa ambayo anapitia, wengine wamekufa, lakini wao wanaendelea kuishi, kwa sababu muombe Mungu, Mungu Kusudi lako lionekane. Mungu, utukufu wako uonekane. Mshukuru Mungu kwa sababu uponyaji unaenda kupatikana. Mshukuru Mungu, uponyaji unaenda kupatikana. Utukufu wa Mungu unaenda kupatikana. Unaenda kushuhudia na ushuhuda wako utakuwa uponyaji kwa mtu mwingine. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mshukuru Mungu. Lord Jesus, we thank you for health. Tunakushukuru kwa afya zetu Bwana. Tunakushukuru kwa ulinzi ambao umetupa. Umetulinda by the mere fact that tumekuwa na magonjwa, lakini kwa kupiga kwako sisi tumepona. Na tutakufa bali tutaishi tusimie matendo makuu yako Bwana. Asante Yesu kwa kutuweka, kwa sababu unatengeneza ushuhuda juu yetu. Asante Mungu kwa sababu ushuhuda unapatikana siku ya leo. Tunaenda kutestify, we are going to testify the great deeds of yours, Lord Jesus. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya pumzi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nafsi hai. Tunakushukuru Bwana. Kuna mwingine yani uko ICU, kuna mwingine uko mochari, hawezi kujitambua. Mshukuru Bwana, usijihesabie haki kwamba lazima amke. Usiseme kwamba nimshukuru kwa jambo lipi. Yapo mengi ya kumshukuru. Yale ambayo anakuja mshukuru. Kwa yale ambayo anapitia magumu mshukuru. Usiseme kwamba namshukuru kwa jambo gani. Mshukuru kwa sababu ana pumzi. Mshukuru kwa sababu anaweza kujitambua. Mshukuru Bwana. Huwezi kusema kwamba namshukuru kwa jambo liti. Jana sijala. Mwambie Bwana, jana sijala, lakini leo Bwana kuna jambo unatengeneza kwenye maisha yangu. Nakushukuru kwa sababu kuna jambo jipya umeenda kutengeneza. Ya jana yamepita, mambo mapya tena yanatengeneza. Biblia inasema kwamba behold, tazama natengeneza jambo jipya kwenye maisha yako. Atatengeneza mto kwenye jangwa. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu jangwa napitia unaenda kutengeneza maji. Jangwa napitia unaenda kutengeneza chakula. Kama napitia unaenda kutengeneza chakula. Njaa napitia kuna chakula kinakupatikana. Kwa sababu we Mungu ni Mungu muumba kila kitu. Ni Mungu kila kitu cha kwako uliumba wewe. Chochote ambao uliumba kulingana na Timotheo wa kwanza mstari wa 4 sura ya 4 kwamba chochote ambao uliumba kilikuwa kizuri. Ndio maana tunapaswa tushukuru. Hata kama shetani amegeuza mabaya, wewe mshukuru Mungu kwa sababu amekimbilia yeye, atageuza hayo mabaya kuwa mazuri. Bwana Yesu tunasema asante. Wewe ni Mungu wetu, tumekukimbilia wewe, hakuna mwingine tuweza kukimbilia. Yametushinda huko, tumekukimbilia wewe kwa sababu wewe ndiye ametuumba. Wewe una makusudi, una kusudi jema juu yetu, una kusudi maalum juu yetu Bwana, una mipango mizuri yetu, unatuwazia mema Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ile wazo zuri linaenda kutimiza siku ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ile wazo zuri linaenda kutimiza siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu wastahili sifa na utukufu. Asante Bwana, wewe ni Mungu wetu atendaye maajabu. Tutaona maajabu yako, tutaona siku ya leo Bwana. Asante Yesu, asante Mungu, tunakupa sifa na utukufu. Asante Yesu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Nakaribisha wewe ambaye ameungana na sisi saa hizi. Ni kipindi Command Your Morning, kipindi amrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko mahali pake, mapambazuka mahali pake, na kukumuta uovu ambao shetani amekufanyia usiku kucha na wakala zake. Kuamrisha asubuhi yako. Usiku ulikuwa mrefu, lakini usiku kulikuwa kilio, lakini Biblia inasema kwamba furaha inakuja asubuhi. Ndio maana unapaswa kuamrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko mahali pake. Ayubu anasema kwenye Ayubu 38 mstari wa 12 anasema, je, umewahi kuamrisha asubuhi yako kutoka siku zako zilipoanza? Umewahi kuamrisha asubuhi yako kutoka siku zako zilipoanza? Magumu ambayo unapitia, Ayubu anakuuliza, unalalamika, lakini umekuwa na tabia ya kuamrisha asubuhi yako kila wakati, kila ukaamka. Sio naamka saa 2, hapana. Sio naamka saa 3, hapana. Sio naamka saa 1 alafu naanza kusema kwamba naanza kuamsha asubuhi, hapana. Ni mapambazuko, kwa sababu unaamka kabla jua halijachomoka, halijachomoza. Before the sun rises, that's when you need to command your morning, because you need to put the dawn in its place. The dawn is the first light you receive before the sun rises.
Job is asking, have you ever commanded your morning since your days started? And the Bible verses say, other Bible versions they ask, have you ever commanded your morning since the days you born, since the day you're born? Have you ever commanded your morning? Job is asking that question. Ayubu anauliza, umewahi kuamrisha asubuhi yako? Which means, inamaanisha kwamba asubuhi una lazima uiamrishe. Bila kuamrisha asubuhi yako, yale maovu yote ambayo shetani amekutendea usiku, wewe mwenyewe ndoto zako zinaonyesha maovu ambayo amekutendea, unagisi ambayo ametia kwenye siku yako, maovu ambayo ametia kwenye kazi yako, yani ya kukatisha tamaa, ya kufanya kwamba ufai, ya kuondoa kwenye nafasi yako, maovu ambayo amekufanyia usiku kucha kulingana na ndoto ambayo umezipata. Ayubu anakuuliza, je, umewahi kuamrisha asubuhi yako? Ayubu anapata ufunuo juu ya asubuhi kwamba asubuhi siku zote fanya fanyavyo, fanya fanyavyo, lakini ni lazima uamrishe asubuhi yako. Na kuamrisha asubuhi sio kuiamrisha wakati jua limeshachomoza. Lazima uamrishe asubuhi kabla jua halijachomoza, kabla jua halijatoka. Kwa sababu anakuambia hivi, je, na kuweka mapambazuko mahali pake? Huwezi kusema kwamba unaweka mapambazuko mahali pake wakati jua tayari limeshachomoza. Mapambazuko ni ile nuru ya kwanza kabla jua halijachomoza. Sasa utasema unaweka mapambazuko mahali pake wakati jua tayari linaonekana? Hapana. Alafu na kingine anasema hivi, ukung'ute uovu na kuweka mwisho wa dunia kabisa mbali na wewe, kwa sababu bila kufanya hivyo siku yako itakuwa bure. Siku yako ndio utakuta unafanya kazi, kumbe unatumikishwa. Unafanya kazi, unaweka kwenye mifuko ambayo imetoboka, kwa sababu umetembea na uovu wote. Hujaamrisha asubuhi yako, hujaweka siku kwenye mikono yako. Una mamlaka yote ya kuweka siku kwenye mikono yako. Lakini kitu ambacho kimeua watu wengi, kitu kimefanya watu wengi kurudi nyuma na wasione matunda ya siku, wasione matunda ya wiki, wasione matunda ya mwezi, wasione matunda, kwa sababu kila mwezi una matunda yake kulingana na ufunuo. Kwani Mwalimu Musa Richard Mwacha ametufundisha sana hivi vitu. Kila mwezi una matunda yake. Lakini wewe jiulize, je, tuko mwezi wa 8, matunda ya miezi 7 iliyopita umeyaona? Hujaona? Na mwaka unakaribia kuisha, lakini ulikuwa na mipango yako wakati mwaka unaanza. Mipango yako imekamilika? Kuna mipango mingapi imekamilika? Kuna wengine wanasema Bwana bado nasubiri. Lakini kila Biblia inasema kwamba kila mwezi una matunda yake. Kwenye kitabu cha Ufunuo, kila mwezi una matunda yake. Yote miezi 12 ina matunda yake. We mwezi wa kwanza uliona matunda, mwezi wa pili uliona matunda, mwezi wa tatu uliona matunda, mwezi wa nne uliona matunda, mwezi wa tano uliona matunda, mwezi wa sita uliona matunda, mwezi wa saba uliona matunda. Tunaingia kwenye mwezi wa saba, hali ni ile ile. Una tabia ya kuamrisha asubuhi yako. Ayubu anapitia kwa kiasi kwamba he loses everything, anapoteza kila kitu, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa mcha Mungu, alikuwa mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa mtoa sadaka, alikuwa mtu wa ibada. Lakini kumbe alikuwa na tabia ya kuamrisha asubuhi yake kila wakati, ya kuamrisha asubuhi yake na kuweka mapambazuko mahali pake. Anagundua kwamba matatizo yote ambayo amepata ni kwa sababu alikuwa na tabia hiyo. Pamoja na kwamba anaenda kanisani, kwa mambo ya kwamba anatoa sadaka, pamoja na kwamba ni mcha Mungu, yani alipoteza kila kitu. Alipoteza ndoa, alipoteza mke, alipoteza watoto, alipoteza mifugo, alipoteza kila kitu. Alibaki tu na maisha yake mwenyewe, na magonjwa alimpata, alibakisha tu uhai, alibakisha tu pumzi. Lakini kwa sababu alikuwa mcha Mungu, alisema hapana, pamoja na yale ya kunipata nimegundua. Alikana kutafakari, asema kwa nini shetani apate mpenyo kwenye maisha yangu? Kwa nini shetani apate mpenyo kwenye mifugo yangu, kwenye mazao yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa wafanyakazi wangu? Kwa nini?
Alafu shetani kwa nini aniachie tu wabeba taarifa mbaya tu, wabeba taarifa mbaya tu? Ayubu anakaa na tafakari. Unajua wakati unapitia si wakati wa kulalamika. Wakati unapitia, kama kweli unajua Mungu amekuumba yeye, kama unajua ambaye amekupa pumzi, usimlalamikie, usiongee mambo mabaya. Ayubu alikaa, hajamlalamikia Mungu, hajamtukana Mungu, hajasema vibaya juu ya Mungu. Yaani alikaa anasema, Mungu, najua ulinipa wewe, lakini kwa nini napitia? Ayubu alikaa na kutafakari. Kama wewe hapo ambaye unatazama asubuhi ya leo, usimlalamikie Mungu. Weka mapambazuko mahali pake. Amrisha asubuhi yako. Una uwezo wa kuamrisha asubuhi yako. Umepata neema hii kuona Mwalimu Musa Richard Mwacha amekuweka hii TV, Jehova Jireh TV, ili upate maarifa hii haya kwamba asubuhi, kila asubuhi, ejalisha napitia mazingira magumu kiasi gani, ili umeamrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta uovu kulingana na ndoto ambayo amezipata, kulingana na mawazo ambayo yanaingia kichwani kwako, kulingana na maono ambayo unayo, kulingana na maluelue ambayo yamekutokea. Amrisha asubuhi yako na kukung'uta uovu. Shetani asiuandike kwenye maisha yako. Shetani asiwe na walali kwenye siku yako. Shetani asiwe na halali kwenye maisha yako. Shetani anaweza kuacha, lakini una nguvu za kama za Ayubu, kwamba utavumilia, utakuwa kama mke wa Ayubu, kwamba sema Bwana, bora nife, haya mateso yanapitie mbali, bora nife. Kuna wakati unatamani kifo, lakini utakufa. Biblia inasema kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Tambua kwamba yote unapitia, kumbe unahitaji kuamrisha asubuhi yako. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunajitakasa na damu yako takatifu, tunajitakasa na damu yako takatifu. Tumenena vibaya, tumewaza vibaya. Yesu, tunahitaji damu yako tusafishe ubongo wetu, isafishe mawazo yetu, ili turudi kwenye mstari. Bwana, tumewaza vibaya na kutoka kwenye mstari, tumenena vibaya na kutoka kwenye mstari, ndio maana maovu yametupata. Yesu, tunakuja kwako, tumekuwa kukunyenyekea, ili tuamrishe kweli kweli, tuwe kwenye nafasi yetu. Tunaomba turejeshe kwenye nafasi zetu, ili tukaamrisha, tunaamrisha kweli kweli. Bwana Yesu, tunaomba tuoshe kwa damu yako Yesu. Tunachovya miili yetu kuanzia nyao za miguu yetu mpaka utosini ya kichwa chetu kwa damu yako takatifu. Tunaondoa kila alama umetuwekea ya kulalamika, alama ya kulalamika, alama ambayo na shukrani tunaiondoa kwa miili yetu kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu wa Nazareti, tunaondoa kila alama tumewekea kwenye uso wetu, kwenye paji ya uso wetu, ili tushinde kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu, tunatakasa vinywa vyetu kwa damu yako takatifu, tunatakasa vinywa vyetu kwa damu yako takatifu, kwamba maovu yote tumenena tunayafuta kwa damu ya Yesu. Shetani asiyatumie ile kufanya bango, kila tukiendapo anainua ile bango. Bwana Yesu, hayo maovu tunayafuta. Tunaomba msamaha mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tumekuja mbele zako, tunaomba msamaha Bwana. Tumenena vibaya kwa sababu ya kupitia. Kabla tujaamrisha asubuhi yetu, tumekuja kwako Bwana, tunaomba msamaha Bwana. Tunaomba msamaha. Jana tumekutenda maovu, hata wakati tumeenda kulala hatujakumbuka kuomba msamaha, lakini Bwana tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunaomba msamaha kwa sababu kwamba chochote tunaenda kuamrisha siku ya leo, kile Bwana kikufikie vizuri. Tunaomba msamaha kwa sababu tumetoka kwenye nafasi zetu. Mambo ambayo tumenena, tumetoka kwenye nafasi zetu. Mambo ambayo tumefanya ametuondoa kwenye nafasi zetu. Yesu, tumekukimbilia wewe, Bwana wa msamaha, Bwana wa msamaha, tunakuja kwako asubuhi ya leo, tunaomba tusamehe Bwana, tunaomba tusamehe Yesu, tunaomba msamaha wako Bwana. Wewe Mungu wa mwingi wa rehema, ambaye hajawahi kupungukiwa na lolote, tumekuja kwako Bwana, tumenyenyekea asubuhi ya leo Bwana, tunahitaji utusamehe Bwana. Tumenena vibaya, tumewaza vibaya, ndio maana tumeondoka kwenye nafasi zetu. Shetani, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana usituache. Shetani asisikie yale maneno na kutengeneza siku yetu iwe mbaya Bwana.
Tunafuta uovu wote kwa damu ya Yesu. Uovu ambao tumetengeneza wenyewe tunaufuta kwa damu ya Yesu na kukung'uta ukae mbali, mbali na sisi, kwa kunena vibaya, kwa kuwaza vibaya. Bwana Yesu, tumetengeneza siku iwe mbaya. Yesu, tumekiri udhaifu, tunaondoa huo udhaifu kwa damu yako takatifu Bwana. Siku ya leo itakuwa nzuri kwetu Bwana. The way your word says, God Almighty, that this is the day you've made, we shall rejoice and be glad in it. Bwana Yesu, siku ya leo tutaifurahia. Maneno yote mabaya ambayo tulikuwa tujemtamkia, kubwa ni uovu tumeweka kwenye miili wetu, tunaukunguta kwa damu ya Yesu. Tunakunguta uovu wote kwa damu ya Yesu. Uovu kwenye kazi zetu na ukunguta, uovu kwenye kazi zetu na kunguta, uovu kwenye biashara zetu na kunguta, uovu kwa watoto wetu tunakung'uta, uovu kwenye kazi zetu na kunguta, kwenye ofisi zetu. Bwana Yesu, yoyote ambaye ataonekana amebeba uovu mbele zetu tunamuondoa kwa jina lako Yesu takatifu. Tunamuondoa huyo mtu ambaye amebeba maovu, tunamuondoa kwenye mipango yetu. Amebeba maovu ili atufelishe. Yoyote ambaye amekuja kubeba maovu kwenye siku ya leo, kutuletea maovu, kutuletea mawazo maovu, kutuletea mambo biashara ambazo za uovu, kutuletea mambo ya maovu yote, tunamkunguta na kumuondoa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, akae mbali na sisi Bwana. Siku yetu ende sawasawa vile umepanga Bwana. Asubuhi ya leo, kila uovu umepanga na ibilishi ili kulifanya siku yangu isionekane kama siku, tunaukung'uta na kuondoa na kukaa mbali na sisi. Tunakung'uta uovu kwa mama huyo kwenye biashara yake, na kung'uta uovu, na kung'uta uovu kwa baba huyo. Bwana, tazama asubuhi ya leo uovu wote ambao shetani ametengeneza ili apate sala kwenye biashara yake, tunaukung'uta kwa jina la Yesu. Wale ambao wateja wa uovu ambao watavaa sura kuwa sura ya wateja, kumbe amebeba uovu, kumbe wamebeba vitu vya kukwamisha, kumbe amebeba taarifa mbaya. Tunawakunguta na kukaa mbali, tunasukuma na kukaa mbali na hiyo biashara, kukaa mbali na hiyo kazi, kukaa mbali na hiyo ndoa, kukaa mbali na hao watoto. Yesu wa Nazareth, kukaa mbali na huyo mbaba. Wasimletee uovu, wasimletee maneno ya kumkatisha tamaa kwa sababu ya magumu anapitia. Yesu, mtumie malaika zako wananena naye Bwana. Uovu wote ambao umepangwa siku ya leo tunaukunguta kwa damu ya Yesu. Ameota usiku, yuko makaburini, kumbe wamemtia unagisi kwenye siku yake, kumbe wamemtia unagisi kwenye biashara yake, unagisi kwenye ndoa yake, unagisi kwenye watoto wake, unagisi kwenye biashara zake, kwenye kazi yake, kwenye ofisi yake, kwenye eneo lake la kufanya kazi. Ila asione chochote, ila awe mtu wa sala, ila aone tu kifo tu, awaze kifo tu, kifo kwenye biashara, kifo kwenye ndoa, kifo kwa watoto, kifo kwenye ofisi ambayo anafanyia kazi, kifo maeneo ambayo anafanyia kazi, asione chochote. Bwana Yesu, huo uovu amemfanyia huyu baba kupitia ndoto, tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta ndoto mbaya, ndoto mbaya tunazikung'uta na kuziweka mbali kwa damu ya Yesu. Hazitatokea siku ya leo. Siku nakabidhi kwenye mkono ya huyo baba. Siku yeye mwenyewe atamlisha, atakuwa na remote control, atakuwa na remote control kwenye siku yake. Shetani atamcontrol. Roho ya kumilikiwa tunaiondoa kwa jina la Yesu. Hii siku atamilikiwa na shetani, siku atamilikiwa na sisi wenyewe ambao tumemkimbilia Yesu asubuhi ya leo. Hakuna mtu ambaye anataka control. Hakuna mtu ambaye atatuamrisha. Hakuna baraka ya shetani ambaye ataamrisha siku ya leo. Mizimu ataamrisha siku ya leo. Mizimu tunaipokonya siku ya leo. Wachawi tunapokonya siku ya leo. Majini tunapokonya siku ya leo. Mapepo tunapokonya siku ya leo. Siku si hamwezi kuamrisha siku ya leo. Tunaamuru muondoke kwenye siku hii. Huyo mtu haona faida kwenye kazi yake. Akiwa anatoka nyumbani aone furaha, awe na furaha, awe na furaha. Roho za huzuni Bwana mmetengeneza kwako kwa huyo baba ili asifurahie siku yake, tunaziondoa kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo tunaondoa roho zote ambazo zinamfanya huyo baba asifurahie siku yake. Tunaondoa roho zote za kukata tamaa, roho za huzuni, roho za misiba, tunaziondoa. Kifo kitakuwa mbali na huyo mama, kifo kitakuwa mbali na huyo baba, atapona na kazi zake zitakuwa vizuri. Mmekamata afya yake, ile biashara zake zife kwa Piga kwa Yesu, huyo mtu amepona. Nataka ashuhudie matendo makuu ya Bwana. Mmeshika afya yake, kumbe mmepitia kwenye afya ile muue biashara yake, asifanye kazi yake, asiende kazini, wamfukuze kazi. Mmeshika ndoa yake ili awe na misukosuko, awaze kazi, awaze ndoa tu bila kuwaza kazi, bila kuwaza biashara. Mmepitia kwenye ndoa ili biashara isiende vizuri, ili wasiwane na mume wake biashara zife tu, ili wasiwane na mke wake biashara zife tu. Mmeshindwa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Achilia ndoa ya huyo mama. Siku ya leo biashara zake zitaenda vizuri. Mlikuwa mmekamata ndoa ili biashara ziende vizuri. Mlikuwa mmekamata ndoa ili mtoto huyu asisome. Mnaachia kwa jina la Yesu. Siku ya leo hamtakamata chochote. Tunafunga milango yenu, kwa sababu Biblia inasema kwamba chochote ambacho mtafunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Chochote ambacho mtafungulia hapa duniani kitafunguliwa na mbinguni. Tunafungua milango yake mlikuwa mmefunga. Milango ya afya tunaifungua siku ya leo. Mlikuwa mmefunga mpaka amekosa matumaini, mpaka mwenyewe amejikataa, mpaka anaona kwamba yeye hafai tena. Mwachie huyo mama, mwachie huyo baba, mwachie huyo kaka, mwachie huyo dada, ili afanye kazi zake vizuri. Ila siku ya leo aone mkono wa Bwana. Mmekuwa mmemwondoa kwenye nafasi yake, nafasi yake kwenye ofisi. Anarejea kwa jina la Yesu. Anarejea siku ya leo, naamuru arejee kwa jina la Yesu. Siku ya leo tunaamuru arejee kwa jina la Yesu. Anarejea kwa jina la Yesu kwenye nafasi yake. Kwenye nafasi yake ofisini anarejea kwa jina la Yesu. Mlikuwa mmepanga mipango miovu, tunaikung'uta kwa jina la Yesu. Atakaa kwenye nafasi yake, hakuna mtu anayemuondoa. Mapenzi ya Mungu yatatimiza, sio mapenzi ya mwanadamu, sio mapenzi ya shetani. Mapenzi ya Mungu yatatimiza siku ya leo. Atakaa kwenye nafasi yake huyo mama, atakaa kwenye nafasi yake huyo baba, atakaa kwenye nafasi yake huyo dada, atakaa kwenye nafasi yake huyo kaka. Hakuna kitu ambacho kitamzuia siku ya leo. Yesu wa Nazareti, ingilia kati. Ndoto mbaya ambayo ameota usiku imemsumbua mpaka saa hizi, Bwana Yesu tunaifuta kwa damu ya Yesu. Ndoto za kushindwa, mpaka mwenyewe ameamka asubuhi anasikia kushindwa, atashinda kwa jina la Yesu. Roho za kushindwa tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazikung'uta, ziwe mbali na huyo baba, ziwe mbali na huyo mama, ziwe mbali na huyo kaka. Roho ya kushindwa, roho ya kosa. Ameona kwamba yuko kwenye foleni, ameota yuko kwenye foleni, zamu yake ilipofika huduma iliisha. Kumbe anasema basi labda amekosa. Atashindwa kwa jina la Yesu, atakosa kwa jina la Yesu. Atakuwa kwenye fungo la kupata, sema kwa Musa. Kwa jina la Yesu atakuwa kwenye fungo la kupata, atakuwa kwenye fungo la kosa. Bwana Yesu, ingilia kati. Yesu wa kuhani Musa, wana huyo mama ambaye amekuja mbele zako asubuhi ya leo. Yesu wa kuhani Musa, wana huyo kaka ambaye amekuja mbele zako. Ana kusema ya kukimbilia, lakini amekukimbilia wewe Yesu wa kuhani Musa. Asubuhi ya leo amekukimbilia wewe Bwana. Futa machozi yake asubuhi ya leo Bwana. Futa machozi ya huyo baba Bwana, akiwa peke yake analia peke yake, akiwa usiku, akiwa kwenye kitanda chake, godoro lake lilikuwa limejaa machozi. Bwana mkumbuke asubuhi ya leo, mpe furaha, kwa sababu anasema kwamba kilio kinakuwa usiku, lakini asubuhi furaha yaja. Mpe ishara ya furaha asubuhi ya leo Bwana, ili kuondoka kwenda kwa kazini, furaha ejae tele. Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Tunasema asante kwa sababu umetusikia. Tunasema asante kwa sababu umeenda kutenda. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Wale ambao wamekukimbilia wako kama mlima Sayuni, hawataaibika milele. Bwana Yesu, kila aibu walikuwa wameitengeneza kwetu ili tuaibike, uovu wametengeneza ili tuaibike, tumeufuta kwa damu yako takatifu. Tunaufuta kwa damu yako, hatutaibika kwa sababu tumekukimbilia wewe. Hatutaibika, tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia, tutakuwa juu, tutakuwa chini, tutasonga mbele, tutarudi nyuma. Ndoto zote wametengeneza kurudisha nyuma, tunazifuta kwa damu ya Yesu. The way Masai anaenda mbele na sisi tutasonga mbele.
Kila saa ambayo ilikuwa imetengenezwa kwenye mlango wa kichawi, kwenye mlango wa kimizimu, kwenye mlango wa kimajini, kwamba turudishwe nyuma, tunaipiga na kuivunja vunja vipande. Saa ya Mungu ambayo itafanya kazi, saa ya mwovu shetani itafanya kazi ya kuturudisha nyuma. Kila wakati tunakaribia kufika kwenye hatua ya kupokea, tunarudishwa nyuma, vitu vinatuzuia. Kila kizuizi kwenye siku ya leo tunaing'oa kwa jina la Yesu, kwa sababu neno lako linasema kwamba kila pando ambayo hujapanda wewe Bwana Yesu litang'oka. Tunang'oa kila pando la kushindwa, pando la aibu tunaling'oa, pando la hasara tunaling'oa kwa jina la Yesu. Siku ya leo tunaamuru kila mapando kokote ambayo amepandwa, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, tunang'oa kwenye maisha yetu, tunang'oa kwenye biashara zetu, tunang'oa kwenye ndoa zetu, tunang'oa kwa watoto wetu, tunang'oa kwa elimu ya watoto wetu, tunang'oa kwenye kazi zetu, kwenye maofisi yetu, kwenye ndoa za biashara, tunang'oa hayo mapando yote ya kushindwa siku ya leo. Siku ya leo itakuwa si hasara, itakuwa ya faida kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti. Itakuwa ya siku ya ongezeko, si siku ya kupungukiwa. Itakuwa siku ya kufufua, si siku ya kifo. Yesu wa Nazareti. Asante Yesu wa kwani Musa, kwa sababu umetusikia asubuhi ya leo. Tunakupa sifa na utukufu, kwa sababu wale ambao wamekukimbilia hawatachoka, watarejesha nguvu kama tai, watarejesha nguvu kama tai. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tunaenda kwenye kipindi kingine, maombi ya mwisho, maombi yetu ya mwisho. Lakini kabla tuingie kwenye maombi ya mwisho, tunaingia kwenye somo kidogo tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wewe ambaye ameungana na mimi asubuhi, saizi umewasha runinga yako, ni kipindi Command Your Morning, kipindi Amsha Asubuhi Yako, kipindi cha kuweka pambazuko mahali pake na kukunguta uovu ambao shetani amekufanyia usiku kucha, ili siku yako iwe na furaha, ili siku yako jinsi Mungu amepanga iwe hivyo hivyo, ili shetani asikupokonye legal rights of your day, uhalali wa siku yako. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Ni kipindi Command Your Morning. Nakaribisha kwenye Jehova Jireh TV na YouTube, tuko live, tunaweza kuendelea kutufuatilia. Amen. Kabla hatujaingia kwenye maombi ya mwisho, tunataka tujifunze kitu kidogo tu. Kitu kidogo, tunataka tujifunze kitu kidogo, kwamba tunataka tujifunze kitu kinaitwa roho ya Kadesh Barnea. Kuondoa roho ya Kadesh Barnea kwenye maisha yako, kwenye siku yako. Kuondoa roho ya Kadesh Barnea kwenye maisha yako, kwenye siku zako, kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Hii wana wa Israeli wakati wanaanza safari ya kutoka Misri, kazi ilikuwa ya ukombozi. Wakati Mungu amemtuma mtumishi wake Musa akomboe taifa zima la Israeli ambao lilikaa miaka 430 kwenye nchi ya utumwa. Miaka 430. Ukisoma Biblia yako vizuri ni miaka 430 kwenye utumwa. Ni vizazi kama 10 vimekaa huko, vizazi 10 vinaenda kukaa huko. Siku ilikuja ilifika, wametoka kule Misri, kuanza watoke kwenye bahari ya Shamu mpaka wamefika pale kwenye hii eneo ya Kadesh Barnea. Kadesh Barnea, kutoka pale walipofika, kutoka kwenye kule kwenye kutoka Misri mpaka kwenye hiyo eneo linaitwa Kadesh Barnea, ni eneo fulani walikaa wana wa Israeli ambao walikwamia kweli, walikwamia. Ukisoma Biblia yako Kumbukumbu la Torati utasoma mwenyewe, alafu nitanifuatilia vizuri. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza Mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 utapata picha nzuri mbona nazungumza asubuhi ya leo. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 na kuendelea. Anyway, unakuta wametoka kule, wametumia siku 11. Ukisoma Biblia yako soma vizuri pale, wametumia siku 11 kutoka kule Misri hadi walipofika pale. Biblia inasema kwamba walipofika Kadesh Barnea kulikuwa kumebaki siku 2 tu wafike nchi ya ahadi, lakini huwezi kuamini, wamekaa pale Kadesh Barnea kwenye siku, wamekaa miaka 38. Wamekaa miaka 38. Utakuta hii habari kwenye kitabu cha Hesabu 14. Hesabu 14 walikaa miaka 38. Lakini kumbuka kwamba hii safari wana Israeli wakati wametoka kwenye bahari ya Shamu mpaka wamefika Kadesh Barnea siku 11, lakini kutoka pale Kadesh Barnea kuendelea nchi ya ahadi, kuendelea Canaan, walikuwa wamebaki siku 2. Safari ilikuwa siku 2, lakini huwezi kuamini wamekaa pale miaka 38. Kitu gani kimetokea? Hii ni roho ya Kadesh Barnea. Inafanya kazi vipi? Imeshika watu wengi sana. Imeshika watu wa Mungu, watu wa Mungu sana. Imeshika watoto wa Mungu sana. Imeshika watumishi wengi sana. Roho ya Kadesh Barnea ya kukwamisha. Yaani hii roho wanaitengeneza mwenyewe. Wana wa Israeli watengeneza hii roho wenyewe. Walianza vizuri. Ni roho ya kuanza vizuri na kushindwa kumaliza vizuri. Kwani Musa ametufundisha kitu sana. Roho ya kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Roho ya kufanya usifikie hatima yako. Roho ya kuweka kwenye fungo la kukosa, sema kwani Musa. Roho ya kukufanya uwe kinyume na mwenyewe. Kwani Musa ametufundisha hivi vitu sana. Ni roho ya Kadesh Barnea. Roho ya kukwama. Roho ya malalamiko. Kadesh Barnea inakufanya usifike hatima yako. Wakati watoto wa Israeli wako Kadesh Barnea, mambo mengi yaenda, mambo mengi yaliharibika. Mambo mengi yaliharibika. Ni roho ya kupoteza muda. Ni roho ya kukuzungusha bila kufikia hatima yako. Ni roho ya kukuzungusha bila kufikia lengo lako la msingi. Kuna watu wapo wameanza vizuri lakini wanazunguka zunguka, hata hawaendi popote, wako pale pale, wamekwama. Wameanza vizuri, wameanza vizuri lakini kuna sehemu wamekwama. Yaani kitu cha ambacho unapaswa kufanya ndani ya siku moja, yani ndani ya siku moja mwaka unaisha hata hujakimaliza kukifanya. Ni roho ya Kadesh Barnea. Hii roho ni mbaya sana, imeshika watu wengi sana. Wewe wakati mwaka unaanza, ulianza vizuri mwaka na kusema hallelujah, na kusema happy new year, na kuwa malengo mazuri, na kuorozesha vitu kwamba hichi na hichi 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 hapa ambacho nataka mwaka huu utimize, kabla mwaka mwezi wa pili hujafika lazima hiki kitimize, kabla mwezi wa tatu hujafika lazima hiki kitimize, kabla mwezi wa nne chafika lazima hiki kitimize. Lakini nini kimekufanya usitimize haya malengo? Umeanza vizuri, kwanza ulikuwa kwenye mkesha mzuri hiyo siku ambayo tunaanza mwaka, lakini miezi inaenda zinazidi kuongezeka, mwaka unakaribia kuisha. Hii roho naona inafanya kazi kwako. Ni roho ambayo inakuja wakati usikize sauti ya Mungu. Ni roho ya kukufanya ulalamike na kusahau matendo makuu Mungu ambayo amekufanyia, na kusahau kwamba Mungu ambaye alikuumba yeye. Wanatoto wa Israeli mpaka walimkosesha Musa. Mungu alishika na hasira. Musa alikosa kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya hii roho ya Kadesh Barnea. Pale kwenye Kadesh Barnea ndipo Mungu alimwita Musa na kumwambia, njoo panda hapa mlima. Alipanda hadi alipika kilele cha Pisgah.
Mlima Pisga. Alimwambia Mungu, alimwambia tazama, kaangalie mbele, kaangalie kule, kaangalie kule. Umeona hiyo ni nchi ya ahadi, lakini utaingia. Kwa sababu nikwambie, ongea na ule mwamba, wewe kwa hasira zako ulimpiga. Ni roho ambayo inakufanya kuona vitu vizuri lakini uvipati. Unaishia tu kwa kuona tu. It's a very bad spirit. The spirit of seeing good things but not obtaining them. The spirit of losing at the edge of your miracle. You lose a miracle. The muujiza unakutoka. Unaona kabisa muujiza wa kwako, lakini unakuponyoka kutoka kwenye mikono yako. Watu wengi hii roho inawapata. Kila ukifikia kufanya jambo, jambo linaharibika. Kila ukifikia kufanya jambo zuri, mambo yanaharibika. Ni roho ya Kadesh. Umeanza vizuri, umeona dalili zote kwamba hiki kitu cha kwangu, lakini kinakuponyoka. Umechumbiwa vizuri, lakini siku anakaribia siku ya harusi, ule mtu anagairi. Ule mtu amekupromise vitu vizuri sana, amekuahidi mambo mazuri sana, lakini ikikuwa siku ya kwako kupokea, hiyo mtu anaahirisha. Hivi vitu vinaondoka kwenye maisha yako. Unaishia tu kwa kusikia kitu, ilikuwa mipango ilikuwa mizuri sana, lakini hakuna kitu kimekamilisha kwenye maisha yako. Unakaribia muujiza wako, unaporomoka, unaondoka. Inakuwa zamu yako ya kupokea, badala ya kwako kupokea, mwingine anapokea. Unaingia kwenye interview, kufanya interview, unafanya vizuri, unaona wanakuambia kabisa, yani mpaka mtu yule amekupromise kwamba wewe ambaye unafaa hii kazi ya kwako, yani wewe leta vifaa, leta na nini, leta CV zako. Unahangaika, unaenda kupata kutoa photocopy, unafanya, unatuma na email mpaka na WhatsApp unamtumia mpaka na kila kitu unamtumia, mpaka nakwambia don't worry, this is your job. Don't worry, this is yours. Don't worry, everything is belongs to you. Yani nafika siku ya wewe wasema Bwana, sijui imekuwa kuwaje, hujapata. Yani unafika ile siku unakosa. Roho ya kukurudisha nyuma ni roho ya kukurudisha nyuma, roho ya kukuzungusha zungusha bila kufikia hatima yako, bila kufikia lengo lako. Kadesh Barnea is a very bad spirit. A spirit which makes you move, start well, but you finish badly. A spirit which makes you miss your miracle at the last minute, at the 11th hour. Just imagine, these children of Israel, they took 11 days. When it became the 11th day, that's when they started lamenting. 11th hour, danger. Kwenye dakika ya lala salama, ile dakika ya lala salama ile, ndio shetani ambaye anaingilia na kukupoteza. Watoto wa Israeli, Biblia inasema kwamba Kadesh Barnea, kutoka Kadesh Barnea paka kule Canaan ilikuwa 2 days, siku mbili tu wafike, lakini wamekaa miaka 38. Wajiulize, miaka yote, ona miaka mingapi? Ona miaka mingapi? Ona miaka 40. Miaka ambayo unayo 40. Kweli vitu ambavyo umefanya vinaingia kwenye hiyo miaka yako 40? Wenzako wamejenga, wenzako wameendelea, wewe uko pale pale. Wenzako wameoa na kujenga, wamefanya vitu vya maana kwenye maisha yao miaka 40, lakini wewe umefika miaka 40, miaka 30, hamna mambo. Yani wewe maisha yako hayabadiliki. Yani maisha yako yanafanana wakati una miaka 30, yanafanana wakati una miaka 40. Maisha yako una miaka 50, maisha yako yanafanana wakati una miaka 30 na miaka 50. Yani hakuna mabadiliko. Maisha yako hayabadiliki. Una miaka 40 lakini miaka yako ifanana na vitu, kuna kitu kinafanana na miaka yako. Hamna. Yani wanasema nitajenga, nitajenga kiwanja, hamna, hujajenga.
Bado unaishi kwenye nyumba za kupanga, lakini unafanya kazi unafanya. Yani jiulize, roho gani hii imekushika? Imekushika roho ya Kadesh Barnea ya kuzunguka bila kufikia hatima yako. Unapanga vizuri, mipango mizuri, lakini vitu vinaku, yani roho ya Kadesh Barnea inakufanya na kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Umekuwa mtu wa kuoa na kuacha. Mwisho wa siku ulikuwa mtu ni roho hii, ulikuwa roho ambayo inakufanya kuoa na kuacha. Mwisho wa siku unakuja kuwa na vitu, ni roho ambayo inakufanya kuwa na vitu, lakini ukifikia sehemu vinapotea vyote. Yaani mtu roho ambaye anafanya mtu kuwa tajiri, baadaye anafikiri kwamba saa hizi imefika kustarehe, saa hizi imefika na kumtukuza Mungu, au ni kufurahia maisha yangu, inakuja na kupoteza, inarudi sifuri. Hiyo ni roho ya Kadesh Barnea. Watu wengi wamewakuta, watu wengi wamewakuta. Wakati watoto wa Israeli wako Kadesh Barnea walipitia mambo mengi sana. Walikosa chakula. Kwa kula, si kwamba Mungu alikuwa hawezi, lakini malalamiko, yani walikataa kusikia sauti ya Mungu. Walianza kuamini vitu vyao, walianza kurudi nyuma na kukumbuka kule walipotoka. Ukishaanza kurudi kuanza kuwaza vitu vya nyuma, jua kwamba roho ya Kadesh Barnea imekaribia. Nyoka waliumwa na nyoka, walikosa chakula, walikosa maji, walikuwa kwenye malalamiko, yani kila kitu, kila kibaya kiwapata kwa sababu kosa moja tu, sauti ya Mungu. Walianza kulalamika, walisahau vitu vizuri Mungu amewafanyia. Walianza kufanya vitu vyao, walianza kufanya vitu vyao. Hii ni roho ya kupoteza muda. Hii ni roho ya kukuchelewesha. Hii ni roho ya kupoteza maisha yako. Kwa sababu watoto wengi wa Israeli, mamilioni ya watoto wa Israeli hawajaingia nchi ya ahadi, walishia pale. Kama Musa mwenyewe hilo. Miriam hajaingia nchi ya ahadi, Aruni hajaingia nchi ya ahadi, alifia jangwani. Musa mwenyewe muongoza convoy, bali alikuwa anaunga ile convoy na alishia kule, hajaingia nchi ya ahadi. Ni kuwa na vitu vizuri lakini vinakuponya. Seeing good things but not obtaining them. Losing a miracle at the edge of success. Becoming a failure at the edge of success. Unashindwa wakati unataka kushinda. Unaona vigezo vyote vya kushinda lakini unashindwa. Hii ni roho ya Kadesh Barnea. Imekamata watu wengi sana. Ndio maana watu wengi sana unakuwa kwenye kuzunguka. Tambua kwamba hii roho iko kwenye maisha yako. Usijihesabie haki kwamba unajipa matumaini, Mungu amepanga hivyo. Hapana. Hii roho inawashika wana wa Israeli. Iliwashika wana wa Israeli. Tambua kwamba umecheleweshwa kwa nini? Kwa nini kila ukifanya kinaharibika? Kwa nini kila jambo unalofanya linaharibika? Kwa nini unakuwa mtu wa kulalamika? Kwa nini mipango mizuri umepanga kila mwaka, unapanga vitu vizuri lakini havijitokezi? Nini amekukamata? Unapaswa kushiriki na hii roho. Siku ya leo unapaswa kushiriki na hii roho. Tunataka tuingie kwenye maombi, lakini kugundua dalili gani hizo za roho Kadesh Barnea: kupoteza muda, kucheleweshwa, unakaribia kupokea unapoteza, kuweka kwenye fungo la kosa. Ni roho ya Kadesh Barnea inafanya hata viongozi wapoteze maisha yao, inafanya viongozi wapoteze mwelekeo. Musa alikosa mwelekeo mpaka badala ya kumsikiza Mungu hasira zikamjaa, Mungu mpaka anamwita, panda hapa, panda huu mlima Pisgah, panda huu mlima Pisgah. Roho ya Pisgah, roho ya Pisgah ya Pisgah inamkamata Pisgah, inamkamata pale. Aliona vizuri tu, Mungu alimuonyesha vitu vizuri sana. Angalia, tazama.
Umetazama vizuri na kuonyesha hapa hapo kule, umeona wana wa Israeli wale ambao watanitii mimi ambao watafika, lakini wale ambao hatasikia sauti yangu hawawezi kuingia. Wale ambao hawatanitii hawezi kuingia. Kama hawatanitii hawezi kuingia. Kama utatii sauti ya Mungu, utasikiza viongozi wako, waongozi wako wa kiroho, yaani na kujifanyia mambo vile unataka, unajichelewesha mwenyewe. Miujiza utakuwa unaona wenzako wanapokea, wewe unabaki pale. Ona kama sisi tunajua, si Mungu mbaya alitoa, si Mungu mbaya mwenyewe alitoa Misri. Yes, amekutoa. Lakini haimaanishi kwamba utafika kule mbele unaelekea kama utamtii. Ndio amekuleta ngomeni. Utaishia tu kushuhudia ushuhuda wa wengine, lakini watakuwa wakuzunguka zunguka tu hapa hapo na kulalamika, mbona mimi maadui zangu hawafi? Mbona mtu amekuja leo maadui yake amekufa? Kuna kitu. Mbona mimi sipokei? Mbona mimi nimekuja hapa siku ya kwanza nipokea, lakini mbona hivyo havijatendeka? Kuna kitu wanaleta mazoeo. Roho ya Kadesh Barnea analeta mazoeo. Usizoee watumishi wa Mungu, usizoee ibada, usizoee neno la Mungu, usimzoee Mungu. Usilete mazoeo. Mazoeo ambayo yanaleta roho ya kuchelewesha wewe, mazoeo ambayo yanakufanya miujiza ikuponyoke. Yeye unaishia kuona tu wenzako wanapokea, wewe unaishia kutazama, sema wow, Mungu kweli anatenda, lakini mimi kwangu sijamuona. Utazidi kulalamika. Tulia, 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 tulia. TX, TX. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo atukuze. So hii roho ya Kadesh Barnea ni roho ambayo inakufanya ulalamike, usifikie na kuzoea watumishi wa Mungu na kuzoea ibada. Ukishazoea ibada, ukishazoea mtumishi wa Mungu, don't expect anything good to come from that. Usifikiri kwamba utapokea kitu chochote. Usifikiri kwamba utapokea kitu chochote. Hapana. Ni roho mbaya. Ni roho mbaya ilikamata watoto wa Israeli mpaka wamefika sehemu wamejisahau, mpaka wamefika sehemu. Ni roho ambayo inakufanya kuamini taarifa mbaya na kuacha taifa za Mungu, kwa sababu pale nakuwa roho ya panzi kwenye kichwa chako, roho kama ya panzi, maisha kama ya panzi. Kumbuka kwamba watoto wa Israeli, Musa alipata maelekezo kutoka kwa Mungu wakati wako Kadesh Barnea, na kuambia kwamba nchi ya ahadi ni ile, lakini watoto wa Israeli wanasema kwamba basi kabla hatujaingia, Musa alituma watu pale, atuma watu 12. Hapo atuma watu 12, wawili wa Caleb na Joshua walisema kwamba waleta taarifa nzuri. Pamoja ni kwamba kule kulikuwa watu wamekuta na vijitu giants. Yaani mpaka wenyewe wale 10 walijiona kwamba wako kama panzi. Those people are giant. Vijitu. Were giants, huge people. Very huge, very giant. Sasa anasema kwamba sisi tumejiona kama panzi. So roho ya panzi wana Israeli waingia, waliamini, na kwa sababu waliamini taarifa mbaya, hawajiamini wale ile taarifa nzuri. Mungu anasema Anania, mtaona nchi ya ahadi. Yaani kama waamini Mungu, utaona ahadi zake. Utaona ahadi zake, utafia jangwani. Mwamini Mungu. Ahadi zake hata kama zimechelewa zitafika tu. God promises. Mungu hachelewi wala hawai. Muda wake unakuwa huo huo. Amen. Muda wake unakuwa huo huo. Ahadi zake Mungu achelewi wala hawai. Muda wake ni huo.
Na leo, siku ya leo, hiyo roho ambaye kumekusumbua kwa muda mrefu, tunataka tuingie kwenye maombi, tuipige kweli kweli, tuamuru iwe wa mwisho, kwa sababu leo umetambua kwamba ni roho ambayo ilikuwa inakusumbua, ni roho ambayo ilikuwa imekusherehesha, ni roho ambayo ilikuwa inakata kukufanya usiingie kwenye nchi ya ahadi. Ahadi za Mungu zisitimize kwenye maisha yako. Mungu wetu akisema ndio, anamaanisha kweli kweli. Akisema hapana, anamaanisha kweli kweli. Nani amekuzuia? Nani amekuwekea hii roho? Ni wale wa 10, wakati 12 ambao wamekuja na roho, wamekuwekea roho ya panzi ndani yako, ya panzi, grasshopper spirit. I'm talking about a grasshopper spirit. Panzi, grasshopper, senene. Senene, roho ya senene kwenye maisha yako. Roho hili iliwaingia wana wa Israeli kwa sababu wamewamaanisha kwamba, waambia kwamba sisi Bwana tumefika pale, sijui kama tunaweza kuingia pale, sijui Mungu anaweza tukuleta kama huku kweli. Anatuambia nchi ya ahadi, wakati kuna vitu vya ajabu ajabu kule ndani, haiwezekani, wanaenda kutumaliza. Mungu ametuleta huko yeye atumalize kweli sisi? Hapana, hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Yoyote ambayo umeona magumu mbele za Mungu, Mungu anatafanya yawe mepesi. Hayo magumu unaona mbele zako, mwambie usiyachukue kuwa magumu. Mwambie Bwana, wewe ambaye anafanya mambo yawe mepesi, fanya ile jambo liwe pesi kwenye maisha yangu, ili nisilalamike, ili nisikwamie hapa nilipo, kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kinaonekana kigumu kwa maisha yangu, naamini siku ya leo kigeuke kiwe rahisi, ili nisikwamie hapa, ili isiwe mawazo kama ya panzi, mawazo kama ya senene. Bwana Yesu, nakuhitaji. Gumu jambo lote gumu kwenye maisha yangu. Naamka asubuhi ya leo naona biashara ni ngumu. Naamka asubuhi ya leo naona kazi ni ngumu. Naamka asubuhi ya leo naona ndoa yangu ni ngumu. Bwana Yesu, wewe ambaye anageuza mambo magumu kuwa rahisi, Yesu wa Nazareti, naomba nisikukosee, naomba nisikukosee. Geuza hayo mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yangu yawe mepesi, ili nisikosee, ili nisimwamini shetani, ili nisiamini hivi vitu naona kwa macho ya nyama, niamini vitu mbona naona kwenye macho ya kiroho. Yesu, ingilia kati, na kuhitaji Bwana. Wewe ambaye anafanya mambo yawe mepesi, na mambo yangu yafanya yawe mepesi Bwana, ili nisigeuke Bwana, ili nisigeuke siku ya leo Bwana. Wewe ambaye anatengeneza njia pasipokuwa na njia Bwana, tengeneza njia kwangu Bwana. Najua kwamba mawazo yako Bwana si mawazo ya mwanadamu. Bwana Yesu, mawazo yako Bwana si mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu yanakuwa na ugumu, lakini mawazo yako yana wepesi Bwana. Mawazo yako yaniingie siku ya leo Bwana. Yale mambo ambayo naona kwa ugumu kwenye siku ya leo ni yapindua kwa jina la Yesu. Wale ambao wanatengeneza magumu kwenye maisha yangu na wapindua na kuweka mbali kwenye siku yangu siku ya leo. Mwambie Bwana mambo magumu. Waliona kwamba wana Israeli waliona kwamba kule wanaingia kuna mambo magumu, na kuchukua yale magumu kuwa sehemu yao, na Mungu alisema pana, kama muona kwamba mimi mtu siwezi kulainisha hayo mambo, mtaingia nchi ya ahadi. Mwambie Mungu, nakuja kwako asubuhi ya leo. Hiyo mambo walifanya yawe magumu kwangu mpaka ameanza kuiamini. Naomba niondoe roho ya jiwe kwenye maisha yangu. Naomba uniondoe moyo wa ugumu kwenye maisha yangu, ili wewe mepesi, yafanya yawe mepesi, na mimi niingie kwenye nchi ya ahadi. Kwa sababu ugumu anayeponiwekea utanifanya nikose, utanifanya nikose, utanifanya nisipokee muujiza wangu, utanifanya nichelewe, utanifanya huduma yangu isiende. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Naamuru kila mtu ambaye ameweka ugumu upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, mizimu upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, bali umeweka ugumu ili nisione ahadi za Mungu kwamba ni rahisi. Naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa kwa jina la Yesu. Yesu, nakuhitaji. Roho ya Kadesh Barnea ni roho mbaya sana. Ni roho mbaya sana. Inakufanya upoteze fursa. Inakufanya upoteze fursa. Fursa ngapi umepoteza kwenye maisha yako? Fursa ngapi ambayo umepoteza kwenye maisha yako? Inakufanya upoteze fursa nzuri. Unafika mtu umepata vigezo vyote, vigezo vyote, vigezo vyote, vigezo vyote vya kwenda nje, Vya kupata visa, lakini unafika siku ya kwenda kupokea visa, wanakunyima visa. Vigezo vyote vinayo, lakini wamekunyima visa. Anakufanya upoteze fursa nzuri, anakufanya upoteze kazi nzuri, anakufanya upoteze ndoa nzuri, anakufanya upoteze elimu, anakufanya ujipoteshe. Umesoma vizuri mpaka umefika chuo, umemaliza mpaka you've graduated, but when it comes to job, you are just wandering all over the streets with your papers. Hakuna kazi, unazurura tu na makaratasi yako mpaka kiatu kimeisha. Kiatu, roho ya Kadesh Barnea inakufanya kuwa mtu wa mavumbi, unakuwa na mavumbi tu, wa kuzurura zurura tu, ufikiri popote. Mwambie Mungu, ugumu ambao ameniwekea, roho ambayo ameniwekea, hii roho ya kunizungusha, miaka yangu imeenda, lakini sione jambo lolote kwenye maisha yangu. Hii roho ya Kadesh Barnea inanifanya nianze vizuri, lakini nashindwa kumaliza. Nimeanza nyumba yangu miaka mingi, lakini nyumba imekataa nyumba ishi. Kumbe roho ya Kadesh Barnea iko kazini. Kumbe roho ya Kadesh, umejenga nyumba wenzako wanajenga ndani ya miezi, kabla mwaka hujaisha anaanza kujenga, mwaka hujaisha nyumba imeisha. Lakini wewe umejenga hiyo miaka yendo rudi haijawahi kuisha. Umeshikwa na roho ya Kadesh Barnea. Umeanza biashara kutoka uanze biashara. Biashara hiyo hujaanza miaka enda rudi una biashara mtaji mmoja tu, hujawahi kuongezea kitu kingine. Ni ile ile. Roho ya Kadesh Barnea, mwaka unaisha, nguo zile zile, ubadilishe mavazi, ubadilishe, yani ubadilishe, yani mambo yako yabadiliki. You're always in the same things. Uko pale pale, mambo ona jipya. Ona jipya, wewe ni mambo yale yale. Mavazi yale yale, chakula ni kile kile, maongezi ni yale yale, ona jipya. Roho ya Kadesh Barnea, ona ufunuo mpya, ni mambo yako ni yale yale, kelele tupu. Ona jipya. Roho ya Kadesh Barnea imekushika. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo nahitaji kutoka hapa nilipo. Nahitaji kutoka kwenye hii roho. Roho ya Kadesh Barnea, hakuna mabadiliko. Hii ni roho, hamna mabadiliko, ni yale yale. Ni roho ya kufanya usifike hatima yako. Ni roho ya kukosesha. Unaweza kusema mbona mimi sielewi? Uelewi, utaelewa tu. Kuna wakati mwingine unapata ndoto. Kuna ndoto zingine ambao unazipataga. Kuna ndoto zingine ambao unazipata. Kwanza ndoto ya kuota unarudi vijijini wakati unaishi mjini. Hiyo ni jua kwamba roho ya Kadesh Barnea. Unaota huko kijijini wakati umeshatoka muda mrefu unaishi mjini. Ndio maana unaona maisha yako, ukiona maisha yako mjini hayajabadilika sana, yako hivyo hivyo. Roho ya Kadesh Barnea. Ukishapata hizo ndoto za kuota, kwani Musa ameshatufundisha hayo mambo ya ndoto sana tu. Ndio maana na mimi nakupa hichi. Mbona baba yangu amenifundisha na mimi nakufundisha asubuhi ya leo. Ukiota unaota sana huko vijijini. Unaota nyumba ambayo umeishi muda mrefu. Umeishi wakati yani hujaoa, yani umeshaoa nyumba, umeishi nyumba za wazazi wako muda mrefu, umekuwa kuwa mtu mzima. Jua kwamba roho ya Kadesh Barnea iko kazini. Hakuna jambo ambalo utafikia hatima yako. Amuka kwenye usingizi ambao unao. Anza kuomba maombi ya kweli kweli, maombi ya kubomoa hayo madhabahu ambayo yamekushikilia. Madhabahu ya Kadesh Barnea yaanza kuyabomoa kweli kweli. Maanisha, acha kuzura kanisani, acha kuzoea ibada. Maombi, fanya maombi kweli kweli. Jitambue. Jitambue kweli kweli. Acha mchezo. Maisha yako yabadilike, wewe mwenyewe unaona. Lakini ibada ikifika, ibada inaendelea, wao wakuzula tu. Nasema ushuhuda unakusa, usikiliza. Hata kama ni ushuhuda, hata kama neno lolote, hata kama ni matangazo, chochote ambacho kinafanyika kwenye madhabahu kinakuhusu. Kama mama kuja ngomeni, tulia. Wewe miaka enda rudi, miaka maisha yako yabadiliki. Kitu gani ambacho kinakusumbua? Roho za Kadesh Barnea zinakuenea juu yako. Umefika, Yesu ametoka kule, umekuwa, umesikia habari njema, yani unaelekea Kanaani yako, umefika Umefika ngomeni, ngomeni ambayo inakufikisha kwenye nchi yako ya ahadi, lakini umefika ngomeni, tulia. Wewe unazurura, usikilizi neno. Ukiangalia diary yako pale umeandika, umeishia kwenye kichwa na mstari mmoja, hata Ufunuo utaandika Ufunuo wote, lakini una Biblia pale, una diary, hujaandika chochote. Sasa wewe ibada gani hiyo? Kuona Mwalimu Samuel amefundisha masaa 3, masaa 4 anafundisha, lakini wewe hata kitu kimoja hujanoti. Roho ya Kadesh Barnea imeshika wewe. Umekuja kufanya nini? Neno la Mungu litakuweka uhuru. Kuna vitu vingine vinahitaji neno la Mungu lijae ndani yako kwa wingi ili uondoke na neno la Kadesh Barnea. Amini, roho ya Kadesh Barnea. Lakini wewe unasubiri tu kusema, oh my God, oh praise God, I give glory to God. Bwana Yesu ametenda kwa huyo dada. Kweli Yesu amemtendea. Wewe ulikuwa kufanya nini? Kuona kushuhudia wengine, sina amekuja ufunguliwe. Kwa nini usitulie? Kuna maroho yamekushika ya Kadesh Barnea. Unaota huko vijijini, roho ya Kadesh Barnea. Unaota unarudi kwenye nyumba ya zamani, roho ya Kadesh Barnea. Unaota umepanda mlima hivi lakini unaporomoka. Kama hivi Musa alipopanda mlima, Mungu alimwambia panda hapa mlima ukaone. Aliona vizuri lakini baadaye anashuka, maisha umeona shuka. Hiyo roho ya Kadesh Barnea, kuona vitu vizuri na visifikie. Kupanda unaota usiku, unapanda milima unaporomoka. Unapanda ngazi unashuka, unapanda tu unashuka. Hiyo roho ya Kadesh Barnea. Unapanda tu unashuka, unapanda unashuka, unaporomoka, unaanguka chini, unatoka kwenye usingizi. Jua roho ya Kadesh Barnea imekushika. Roho ya Kadesh Barnea imekushika kweli kweli. Roho ya Kadesh Barnea imekushika. Jua hicho. Kila wakati kila unafanya unaota usiku, unaota kwamba umevaa nguo chafu, umevaa nguo zina vilakalaka, nguo za zamani zimechakaa, nguo zimechakaa. Yaani unaota nguo zimechakaa. Jua roho ya Kadesh Barnea yuko kwenye shingo lako. Inabidi ufanye kazi kweli kweli. Fanye kazi kweli kweli. Roho ya Kadesh Barnea yuko kazini. Inabidi utambue hilo. Unaota umevaa vitu nguo umevaa wakati uko mtoto, nguo za kitoto. Umerudi shule umevaa nguo uniform, sare ya kitoto. Umerudi shule ya msingi wakati wewe ni babu, wewe ni bibi, wewe ni mama, una na watoto wajukuu. Yaani unaota huko shule za msingi. Jua roho ya Kadesh Barnea, hakuna maendeleo kwako. Nchi ya ahadi utaiona. Nakwambia ukweli. Ibidi ushughulike kweli kweli. Hiyo roho inaenda kukoshesha, utaona nchi ya ahadi. Kibidi uamke kweli kweli. Maanisha haya maombi kuna maagano yamefanyika kweli kweli. Ikibidi uamke pale ulipo, ushughulike haya maagano, ushughulike hizi roho. Vinginevyo kupata muujiza itakuwa ngumu. Amuka kwenye huo usingizi, utambue kwamba kuna shida. Unajua kama utatambua kuna shida na kuignore na kupuzia hizi ndoto, nakwambia kuona nchi ya ahadi sio rahisi. Mambo kwako kukamilika, kumiliki, kuwa na miliki wewe mwenyewe, kuwa na miliki zako mwenyewe itakuwa ngumu. Utamilikishwa, utatumikishwa. Nafsi yako itakuwa mateko kila wakati. Tambua hicho. Ni ngumu sana mtu kupuzia. Ukishapuzia, nchi ya ahadi ni ngumu. Nchi ya ahadi ni ngumu sana. Nchi ya ahadi ni ngumu sana. Wakati mwingine unaota huko kwenye msitu. Msitu unatembea, uone njia kwa kutokea. Unaota huko kwenye msitu mkubwa, huko mapolini huko, unatembea hata uone njia ya kutokea. Jua kwamba kama una njia ya kutokea, jua kwamba roho ya Kadesh Barnea haiko kazini. Kuona nchi ya ahadi ni ngumu. Ukipata hizo ndoto za kuwa kwenye misitu, unatembea kwenye msitu mkubwa, hakuna njia, huko kwenye pori kubwa, unatafuta kwa kutokea, huoni njia ya kutokea.
Jua kwamba roho ya Kadesh Barnea iko njiani, yuko kazini. Utaona nchi ya ahadi. Kupata muujiza ni ngumu, maisha yako yamefungwa, umecheleweshwa. Amka kwenye usingizi wako, maanisha juu, tambua kwamba umekosea, umemkosea Mungu wako. Mpe Mungu wako maisha, kabidhi maisha yako kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako ili amaanishe, mtubu dhambi zako. Umemkosea kwa kuamini waganga, kwa kuamini vitu kwamba vigumu, walikimbilia kwa waganga kwamba vilaanishi, kumbe ni tu ukibidi umrudie Mungu wako wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa kuhani Musa. Umwambie Mungu, nakuja kwako kweli, niamini vitu vya waganga, niamini vitu vya wale wabeba taarifa mbaya. Wabeba taarifa mbaya, wabeba taarifa mbaya ni wale wakala wa shetani bwana. Mganga ni wakala wa shetani, mshirikina ni wakala wa shetani, wasema nyota ni wakala wa shetani. Waamini wao, nchi ya ahadi utaiona. Rudi, rudi kwenye njia sahihi, rudi kwenye njia ya Mungu. Mwambie Mungu, nakuja kwako asubuhi ya leo. Nilikuwa mtu wa kukwama, kumbe naamini kwamba ugumu hautaondoka, ndio maana nikimbia kwa waganga. Niamini kwamba wewe huwezi kuondoa ugumu huu, ndio maana nimekimbilia kwa waganga, nimekimbilia kwa wapunga pepo, nimekimbilia kwa wachawi, nimekimbilia kwa mizimu, nimekimbilia kwenye matambiko. Yesu wa Nazareti, asubuhi ya leo nakuja kwako, nakuja kwako Bwana wangu, nakuja kwako Bwana wangu, nakuja kwako Bwana wangu. Muda wote nimekuwa na mtu wa kujenga, najenga nyumba ziishi, sina sababu kwa nini haziishi, kumbe roho ya Kadesh Barnea imenibana. Bwana Yesu, nimekuja kwako, naanzisha kazi, kila nikienda kuomba kazi nakataliwa, kumbe roho ya Kadesh Barnea iko mlangoni kwangu. Nimekuja kwako, kila mwanamume akija kwangu ananisemea mambo mazuri, lakini ananiacha pala, ananiacha njia panda. Kila mwanamume anakuja kwangu analipa mahari, anaishi hapo, anatoweka, simuoni tena. Kumbe roho ya Kadesh Barnea inanizuia nisingie nchi ya ahadi, inataka nifie jangwani. Bwana Yesu, nakuja kwako asubuhi ya leo, naamuru kila yoyote ambaye amenifanya nichelewe, iwe madhabahu ambayo amenifanya nichelewe leo, siku ya leo nayabomoa kwa jina la Yesu. Na wale washiriki kwenye hayo madhabahu kuhakikisha kwamba wanashiriki, kuhakikisha kwamba wananiaminisha na taarifa mbaya, na wapiga upofu na wafe kabisa kwa jina la Yesu. Madhabahu upande wa baba yangu, madhabahu upande wa mama yangu, baba amenishikilia, hataki nipige hatua, hataki niingie kwenye nchi ya ahadi, kwa jina la Yesu. Leo naamuru washiriki wote wa madhabahu hayo wapigwe upofu, wapigwe upofu, wapigwe kabisa, wapigwe radi na kufa kwa jina la Yesu, wapigwe radi na kufa kwa jina la Yesu. Waachilie hatima yangu, achilie nchi yangu ya ahadi, achilie njia yangu ya ahadi yangu, achilie miujiza yangu, achilie afya yangu kwa jina la Yesu. Ugumu wote ambao ametengeneza ili niamini wao, ili niamini wao, kwa jina la Yesu. Nakataa kuamini wachawi, nakataa kuamini waganga, nakataa kuamini mambo magumu ambayo yananipata. Yesu, nijaze imani yako kwamba wewe ni Mungu. Nijaze imani yako Bwana Yesu, nijaze imani yako kwamba wewe ni Mungu na kila jambo ni wewe Bwana, ni kila jambo la kwako Bwana. Niimanishe Bwana, nijaze imani Bwana. Naomba kila chochote ambacho kinanifanya nisiwe na imani, nisikuamini, kiondoke kwenye maisha yangu. Wao watu wakuletea taarifa mbaya, wanaletea maneno, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia tena na kusikia neno lako Bwana. Naomba Bwana nisikie na nisikie neno lako Bwana, nisikie Bwana sauti yako Bwana, nisisikie maneno mengine, nianze kuamini ili nitoke kwenye kusudi lako Bwana. Imani inakuja kwa kusikia, tena na kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu, nahitaji nisikie neno lako. Naziba masikio yangu, masikio yangu atasikia maneno ya watu wengine, masikio yangu atasikia maneno ya watu wakatisha tamaa, maneno ya watu ya kuleta ugumu kwenye maisha yangu, ili niamini wao Bwana Yesu. Nakuhitaji asubuhi ya leo, nakuhitaji asubuhi ya leo. Tengeneza njia pasipokuwa na njia Bwana.
Tengeneza njia pasipokuwa na njia Bwana. Ugumu wote ambao umeweka kwenye maisha yangu asubuhi ya leo uondoke, hilo uondoke. Endelea kutubu dhambi zako, mwambie Mungu, nimekukosea, nimekukosea. Niamini taarifa za watu wengine, niamini taarifa za watu wengi badala ya kuamini wewe pekee. Ndio maana amekwama hapa, ndio maana kila nikigusa hamna kitu, ndio maana ameomba maombi yangu hakufikiri. Kumbe niamini watu wengine bila wewe. Mekwama hapa nilipo, merudi nyuma, vitu vimeharibika, meishia kuona tu bila kupokea. Yesu, nakuja kwako, nataka uninyanyue, nataka unipeleke mbali. Yesu, naamuru chochote ambacho kimenifanya na ugumu, niwe na ugumu kuamini, kiondoke kwenye maisha yangu. Wamefanya moyo wangu uwe mgumu kweli kweli. Yesu, nakuhitaji siku ya leo, usiniache Bwana. Niondoe roho ya jiwe ambayo iko ndani yangu, unitengeneze moyo mwepesi Bwana, ili wakuamini wewe Bwana. Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wewe ambaye alikuwa ananifuatilia kutoka tulipoanza, najua kwamba umepata kitu. Kuna roho ngumu ambayo amekuwekea, kumbe ni roho ya Kadesh. Wanataka wakukoseshe na Mungu wako, wanataka wakugeuze usifikie hatima yako, usifikie, usingie nchi ya ahadi, uishi tu kuona tu kama wengine walipoona, kama Musa alipoona bila kuingia nchi ya ahadi. Mwambie Mungu, nakuja kwako, nirejee, nipokee upya. Nakuja kwako, nipokee Bwana, nijaze imani yako, nisikie neno lako ili imani yangu ijengeke. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo akubariki sana na kushukuru wewe ambaye alikuwa ananifuatilia kutoka tumeanza hadi saa hizi. Bwana Yesu Kristo akubariki.